Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Fahamu, katika wiki iliyopita tulimshuhudia star Willy Essomba Onana, raia wa Kameruni, aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba mara baada ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kupendekeza Willy Essomba Onana awe mchezaji wa 12 ambaye atakwenda kufunga ile orodha ya wachezaji 12 wa kimataifa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari za kuaminika kabisa, mara baada ya Kibu Dennis Prosper kuweza kuingia katika mgogoro na klabu ya soka ya Simba na kuashiria kwamba anakwenda kuondoka kwa sababu mchezaji huyu mpaka sasa amegoma kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hili limeweza kuwavuruga viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba katika zile flanks, yani eneo la pembeni kule namba 7 na namba 11 ndipo ambapo Kibu Dennis anapohudumu kucheza. Kwa hiyo Simba alikuwa na matarajio kama Kibu Dennis angeendelea kuwepo angesaidiana na mchezaji Joshua Mutale sambamba na kina Willy Essomba Onana. Sasa kitendo cha Kibu Dennis kuugomea uongozi wa klabu ya soka ya Simba, sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mawasiliano na klabu ya soka ya AS Vita Club ili waweze kumsajili winga Elie Mpanzu. Simba walishaachana na ishu ya kutaka kumsajili Elie Mpanzu kwa sababu waliamini Kibu Dennis Prosper angeungana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba siku ya leo wametuma ofa yao ya mwisho ambapo wanajaribu kuushawishi uongozi wa klabu ya soka ya AS Vita Club uweze kumuuza mchezaji huyu katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la namba 11, mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 7. Msimu uliopita ameweza kufanikiwa kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu ya nchini Kongo, bila kusahau Elie Mpanzu kwa upande mwingine alifunga mabao 12 na kutoa assist 2. Kwa hiyo amehusika katika mabao 14 katika yale magoli ambayo AS Vita Club waliweza kushinda katika ligi kuu ya pale nchini Kongo. Fahamu Elie Mpanzu kwa upande mwingine mwenye pia anavutiwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Simba, akiamini kwamba klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itampa platform ya kuonekana zaidi na kuweza kusajiliwa na vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa kutokea Kongo inaripoti kwamba klabu ya soka ya Simba imepeleka ofa ya dola 200,000 kwa ajili ya kutaka kumsajili mchezaji ikiwa ni ofa yao ya mwisho ambayo Simba wameiwasilisha kwa AS Vita Club. Fedha hizi ukizipeleka katika hela ya Kitanzania ni milioni 540 ambazo Simba wamezipeleka kwa AS Vita Club wakitaka kumsajili Elie Mpanzu. Ikumbukwe kwa upande mwingine Simba Sports Club wameamua kufanya hivi kwa sababu ya Kibu Dennis Prosper kugoma kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Elie Mpanzu kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona anavutiwa zaidi na kuchezea klabu ya soka ya Simba, na mkataba ambao alikuwa amebakiza na klabu ya soka ya AS Vita ni miezi 6. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanaamini watamsajili mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 22 kwa sababu ya kupeleka ofa kubwa ya kununua mkataba wa miezi 6 ambao ulibakia pale AS Vita Club. Ikumbukwe Vita Club nao pia mipango yao ilikuwa ni kumtumia Elie Mpanzu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nao pia walijaribu kumshawishi mchezaji huyu aongeze mkataba mpya na kusema kwamba watamuongezea mshahara, bila kusahau watamfanya kuwa captain wa AS Vita Club. Lakini sasa Simba wamerudi tena mezani kutaka kuliharibu hili dili la mchezaji huyu kutaka kusajiliwa na klabu hii ya soka ya Simba, kwa sababu Simba wanaamini wakimpata mchezaji huyu kwa fedha hizo, basi kwa upande mwingine itaweza kuifanya Simba kuwa bora. Kwa hiyo tunaamini Simba katika eneo la mawingo atakuwa na Joshua Mutale sambamba na Elie Mpanzu. Kwa hiyo Simba mara baada ya kupeleka ofa hii, kwa sasa viongozi wa klabu ya soka ya AS Vita wana discuss waone namna gani kama watapata faida, basi kuna uwezekano mkubwa dili hili likakamilika, na kama dili likakamilika, basi kuna uwezekano mkubwa Willy Essomba Onana akavunjiwa mkataba, kwa sababu wakati anarudishwa Simba aliweza kusema kwamba wanamrudisha, lakini wanaangalia situation ikoje. Kama mabadiliko yatatokea mbele, basi lazima Simba waingie sokoni kumtafuta mchezaji mpya ambaye moja kwa moja atakwenda kuvaa viatu vya Kibu Dennis Prosper, kwa sababu ya mchezaji huyo kugomea uongozi. Kwa hiyo hivyo Simba kwa sasa wapo katika hatua nzuri ya kutaka kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu, kwa sababu mchezaji huyo naye mwenyewe pia anavutiwa zaidi kucheza na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, tuambie eneo la comment taarifa za Simba kurudi tena kutaka kumsajili Elie Mpanzu, wewe umezipokea vipi? Je, winga huyu unamuona atakuwa ni hatari na kuweza kufanya Simba kuwa na makali? Hebu comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.